Ndio natoka kuona hiyo CCTV ya Cyrus Jirongo, and let me tell you manzi, hii story inaendelea kuwa complicated vibaya sana. So, as seen in the video, utaona saa 8 hapo hivyo bana Jirongo alipiganga U-turn akaingia kwa petrol station fulani hapo Naivasha, and as seen in the video kuna Probox fulani hapo bana, ni kama ilikuwa inamfuata nyuma. You tell me how Jirongo alimalizanga kuingia tu hivi hadi hajatulia kidogo, ijesha 2 minutes, Probox ikakuja ikapark na hapo kando, na kitu inashtua ni ati hiyo Probox haikufuel hapo hivyo. So after some few minutes utaona Jirongo anatoka, na before that Jirongo ni kama alikuwa anatoka Nairobi, alikuwa anakuja hizi side za Kisumu. So tu mimi naona ndio Jirongo bana piga kona juu ukiangalia vizuri kwa petrol station hakuna mafuta aliwekewa walai. So that means hii Probox ilikuwa ikimtrail, ilimfuata kutoka kitambo. Sasa ndiye aingia hapo hivyo, ni kama alikuwa anaingia anajaribu kwa confuse. So wakati alirudingi kwa main road ni kama bado alikuwa na wasiwasi bana. Juu ukiangalia vizuri hiyo basi ya Climax haikumaliza hadi seconds hivi after Jirongo tu anapiga U-turn kurudi hivi Nairobi, basi ya Climax ndio hiyo ikapitanga naye akatuacha tu hivyo. Rest in peace Cyrus Jirongo. So Kadere bana ndiye asemange kwa basi kulikuwa na 265. Mimi naona ni kama bana after amekosi accident alijishuku, akaonanga ni kama atashikwa afungwe manzi, ndio akaamua kudanganya. But ukiangalia vizuri pia alikuwa na speed vibaya sana. But Cyrus Jirongo hiyo U-turn ni kama ilikuwanga emergency hivi walai juu. I prefer hiyo Probox ichunguzwe vizuri ndio tujue kulikuwa na nani ama kulikuwa na nini hapo ndani. But anyway, unajua Cyrus Jirongo ashaenda na hawezi rudi manzi. Mimi naomba bana Mkenya yote, like an ordinary Kenyan, Mkenya tu yote bana akikufa under mysterious circumstance kama Jirongo apewe pia attention kama hii ya Jirongo bana. Juu we are all Kenyans. Sometimes unapata Mkenya amekufa under mysterious circumstance na tunalenga tuna assume manzi.
We guys, hii kifo ya Cyrus Jirongo imelemea hata CCTV. Guys, chenye tunaona kwa CCTV, ladies and gentlemen, na vile ambavyo mambo yalivyo ni tofauti. Sasa sielewi hii CCTV yenye tunaonyeshwa inamaanisha nini? Because guys, mumeweza kuona vizuri kabisa kabisa, Cyrus Jirongo alikuwa anatoka Nairobi akielekea Nakuru, na tuliweza pia kuambiwa tarehe 12 jioni Moses Wetangula alikuwa na Cyrus Jirongo huko Karen, unaona, na wakakulania chakula cha jioni. Asimwambie ati ni kusafiri anasafiri. Familia yake pia vilevile hakuwaambia ati anasafiri, na wakati alionekana na Wetangula hakukuwa anakaa kama mtu mwenye anaenda safari. How comes Cyrus hakuambia Moses Wetangula anasafiri? Na tunaona tarehe 13 saa 8, ladies and gentlemen, ndio huyu Cyrus anaingia kwa petrol station, anaingia na kusimama kwa njia ya kutoka ama exit ya kuelekea Naivasha. Anafuatwa na Probox yenye ilikuja pale ikasimama ikafungua bonnet, na hao watu wakajifanya wanaangalia kitu kwa injini ya gari. Wanapoangalia hiyo bonnet, na tunaona basi yuko kwa barabara inateremka mbio, na pande hii ingine ya CCTV yenye na ambayo ilikuwa inaona exit ya kutoka imeonyesha huyu jamaa akipanda juu. Sasa what happened in between there, CCTV haikuonyesha, unaona, kwa sababu CCTV yenye imewekwa kwa hiyo petrol station inaonyesha mwenye anatoka kwa petrol station na CCTV ingine inaonyesha mwenye anaingia kwa petrol station. Lakini hapo katikati sasa, hapo kwa garden hapo hakuna CCTV inaonyesha. So hatujui kama hiyo gari ilikuwa na dereva ambaye sio Cyrus Jirongo mwenye alisimamisha gari kwa barabara akashuka, alafu hiyo basi ikacrash hiyo gari ya Jirongo ikiwa empty. Unaona? Kwa hapa guys, sasa hivi ni wakati huu, ni wakati wa kufikiria sasa. Hii si ile wakati yenye na ambayo tunangojeanga tuambiwe kila kitu, unaona? Kwa sababu kila kitu chenye tunaambiwa hakuna mtu anataka kubelieve. The reason why watu wanakataa kubelieve ni kwa sababu Cyrus Jirongo Hakuna vile alikuwa anaenda Western hiyo masaa, hakuwa anaenda Western, hakuwa anaenda Western. Hiyo ndio kitu inaleta shida. So inamaanisha alikuwa kidnapped. Mimi kama Jackson, hii ni maoni yangu, mi naona kama huyu jamaa alikuwa kidnapped. Huenda ikawa kuna mtu alikuwa amewaelezea kwamba Jirongo wanaongea na Moses Wetangula, unaona? That's why unaona kidnappers walimkidnap, wakapanga njama vile watamuua, wakacoordinate na hiyo basi ya Climax, unaona? So hata akitolewa huko hivyo kule alitolewa Nairobi, mimi naona ni kama alitolewa huko akikuwa tortured, akipigwa na akauliwa. Sijui kama mnanipata. Na mwenye alikuwa anaendesha hiyo gari ikipanda na juu, sio yeye, ni dereva alikuwa anaendesha gari. Akafika mahali pale ambapo sasa gari lilisimama, akashuka, akawacha gari ikiwa empty ama ikiwa na huyo Cyrus Jirongo kwa kiti ya hiyo hii kiti ingine, unaona, hii kiti ya co-driver, unaona. Ama ikuwe pia hiyo Probox yenye inasemekana ya kwamba ilimfuata nyuma, huenda ikawa ilikuwa na mwili wa Cyrus Jirongo akiwa amekufa, na wakati accident ilifanyika walidrive wakielekea hapo, wakachukua hiyo mwili kwa hiyo Probox wakairushanisha hapo hivyo kwa mtaro, ionekane ya kwamba wakati gari ilikuwa crashed alichomoka akaanguka kule. Manake guys, kitu chenye watu wanakosa kuelewa ni kwa sababu wanasema mwili wa Cyrus Jirongo hauko crushed, hauko crushed in pieces, kwa sababu ukiangalia Mercedes imeisha yote mbele, so dereva anafaa kukuwa amebondeka bondeka. Lakini postmortem, ladies and gentlemen, Johansen Oduor anasema ya kwamba walipata tu fractures kwa kichwa, wakapata kwa mkono, wakapata kwa hips, kwa mguu, unaona, na kwa mgongo. Huyu jamaa anafaa kuwa crushed, kifua yote inafaa kuwa uji, kwa sababu hiyo impact, hiyo basi ilikuwa na speed ya hali ya juu sana. So ikifika hapo, hii kesi inakuwa ngumu. Hii kesi inakuwa ngumu, ladies and gentlemen, hii kesi inakuwa ngumu. Mbona Jirongo atoke Nakuru alafu afike kwa petrol station aamue kurudi Nairobi? Hiyo ndio swali yenye watu wanajiuliza. Kuna possibility wakati Wetangula aliachana na Cyrus Jirongo, Jirongo alitokwa na wazimu, alikuwa mwenda wazimu. Kwa sababu guys, kuna watu huwa wanashikwa na stroke wakidrive, kuna watu huwa wanakuwa wenda wazimu. Guys, mumeona pia hapo Pangani kumekuwa na mwanamke mwenye anaendesha double cabin gari ya parastato. Huyu mwanamke inasemekana ya kwamba alikuwa na kofia ya traffic police, alitokwa na wazimu akatoka nje ya gari akiwa uchi, akatoa nguo zote, akapanda kwa rufu ya gari na akaanza kudance juu ya gari. So kuna possibility Jirongo wakati aliachana na Wetangula aliingia kwa Mercedes yake na akatokwa na wazimu. Tunauliza, ndio safari sasa ama ndio wazimu imuonyeshe aende ushago? Na alipofika huko Kinungi, ladies and gentlemen, wazimu ikamtoka, akakumbuka where am I going, ndio akaamua pana, let me go back. Does it make sense? It doesn't make sense. Hai make sense hata kidogo, ladies and gentlemen, hai make sense hata kidogo. Na wale watu walisababisha hii kifo ya Cyrus Jirongo wali make sure wamecheza na mind zetu, kwa sababu sasa hivi, let me tell you, sasa hivi tunajikoroga koroga tu, sasa hivi tunachanganya changanya tu, tunajichanganya changanya tu, kabla hata tujamaliza hata kufikiria vizuri, Ruto na yeye ndio huyo pia ameenda Gigiri kwa Cyrus Jirongo kwenda kuconsole familia, na familia nao wamemuaccept the man, the Tiriki man, George Khaniri. George Khaniri aliyekuwa MP wa Vihiga, ladies and gentlemen, anatoka huko Seremi, ladies and gentlemen. Huyo MP ni Mtiriki kama Cyrus Jirongo. Tunatoka wote kwa district moja, lakini sisi ni wa Maragoli, lakini yeye ni Mtiriki.
Lakini alikuwa MP wangu mimi Jackson. Yeye ndiye alikuwa anasema ya kwamba kifo cha ndugu yake ni kifo kiliweza kupangwa. Tumeweza kusikia jinsi ambavyo Cyrus Jirongo alikuwa na uadui na President Ruto, na ni yeye ndio alikuwa na shuku huenda ikawa ndio ameamua kumuua, kwa sababu alikuwa ameandika kitabu ambacho kinamuexpose na amekuwa akienda kwa media akimwongelelea vibaya. So wanashuku ni yeye ndiye alikuwa ametuma watu wamuue. How comes tena wakati anakuja kwa familia anakaribishwa? Ladies and gentlemen, wanamuinamia mpaka mabibi zake. Ladies and gentlemen, huyu jamaa alikuwa ameoa mabibi chungu nzima, wanamuinamia, wanamshujudu wakimkaribishanga. Sasa sisi sasa wenye tunapenda kuongea mambo za watu, ladies and gentlemen, tutawachana na hii maneno kwa sababu familia already ni kama wameaccept ya kwamba Ruto ana hand in this death. Hana. Alafu pia ukiangalia pia dereva mwenye alikuwa anaendesha basi, inasemekana ya kwamba huyo dereva, madereva wengine ama madereva wa Climax wamemkana, wanasema hawajui huyo dereva na hawajawahi muona mahali. Madereva wote wa hizo mabasi za Climax wanakuanga na simu za smartphone, wanakuanga kwa WhatsApp group, wote wanajuana na wanakuanga kwa vyama. Mmoja akiwa na kitu wanasaidiana, lakini huyu hawamjui. Sasa swali ni alitoa wapi basi ya Climax ndio aiendeshe mpaka Naivasha without Climax Company noticing? How? Na huu ni msimu wa Krismasi, mabasi guys zimekosekana. Ukienda hata country bus, ladies and gentlemen, hizi basi ni chache, abiria wamesongamana huko hivyo country bus. Nauli sasa hivi inasemekana iko juu na magari zenyewe ni nadra, hazipatikani. So hizo ndio maswali na ambazo Wakenya wanataka kujua. Wakati accident ilifanyika, CCTV inaonyesha hiyo gari ya Jirongo ilikaa pale sana kabla hata gari sasa zianze kusimama na kumshughulikia, kwa sababu hakukuwa na magari kwa barabara. Ili take time kabla sasa hiyo jamu yenye ilikuwa pale ikue. Na dereva alitudanganya ya kwamba kulikuwa na jamu pale, gari zilikuwa mingi. Huyu jamaa hakutaka kufuata msongamano wa jamu, akaamua kuovertake. Na yeye gari ilikuwa imetoka huko juu ikiwa kijiko, my friend, ikiwa imewaka, yani ikiwa imekuja kukuja na brakes hazikuwa zinasikia emergency kwa sababu kulikuwa kumenyesha. Kwa CCTV tunaona hakukuwa na magari, halitudanganya. Ladies and gentlemen, in whose hand are we safe? Na tumeweza kuona CCTV na yale maneno yenye security wa hiyo petrol station alisema pamoja na statement yenye DCI walipeana zinaingiana. Sasa swali ni hawa witness wenye walikuja na Probox wakakuja wakafungua bonnet, wakaona basi imelima gari kabisa, bomu imetokea pale. Hao ndio walikuwa witness wa kwanza kwa scene, kwa sababu hao ndio walikuwa wamesimama kwa Probox. So tuna expect tuonyeshwe CCTV wakikimbia kwa accident. Hiyo CCTV ya hao watu wenye walikuja kwa petrol station na Probox, tunataka tuonyeshwe CCTV. Ni uamuzi gani walichukua baada ya kusikia hiyo impact? Hiyo, that's what we want to know. Tunataka kujua walienda hapo, na kama walienda hapo, walienda hapo wakidrive ama walikimbia wakawacha gari kwa petrol station. We want to know because those people wenye walifuata hiyo gari nyuma ndio tunashuku ya kwamba ndio waliweza kuua Jirongo.
Hao ndio huenda ikawa walimpeleka kwa ile msitu ya huko Soko Mjinga, wakampiga, wakamuua, wakamtandika, wakamtendea vitu zote zenye na ambazo mtu anaweza tendewa duniani. And then wakamweka kwa Probox ama wakamweka kwa hiyo kiti. Mwenye alikuwa anaendesha gari akaenda akawacha gari pale after washa communicate na dereva wa Climax akiwaambianga ya kwamba ndio mimi huyu sasa kuja. Ladies and gentlemen, naye dereva akaenda akapelekea Climax Mercedes na akatoka mbio. Alipotoka mbio naye Climax ikakuja kama imepita na yeye. Waka make sure ya kwamba hiyo gari na mbele imefanywa kichungi. Ladies and gentlemen, sijui maoni yako ni gani? Hii ni maoni yangu because that is the only way tunaweza sema Jirongo aliuliwa. Lakini kama hatutafikiria vile nimefikiria, iwe hiyo Probox yenye ilikuja kwa mafuta ilikuwa na mwili wa Jirongo akiwa amekufa, naye hiyo gari ya Jirongo ilikuwa inaendeshwa na dereva peke yake, alafu akaenda akafika pale mbele akashuka, gari ikabondwa ikiwa haina mtu ndani, alafu hii Probox ikaenda mpaka mahali accident ilikuwa, wakashukisha mwili wakairushanisha hapo hivyo ikiwa imekufa, ndio ionekane alikrashiwa, mlango ikafunguka na akarushwa kwa mtaro. Manake guys, hata wale watu wenye walikuwa pale huyo usiku, wenye walikuwa na watch hiyo story, wenye waliona, hakuna mtu amejitokeza hata kwa media kuja kutuambia alikuwa pale akiwa mtu wa kwanza, mwili ilikuwa wapi? Hakuna mtu amejitokeza. Kwa hivyo polisi wenye walifika kwa accident, wenye waliandika statement yenye waliandika inaweza kuwa labda hata waliambiwa waandike hivi. That is kama they were part of the plan. Ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Am I preaching to somebody, guys? Am I preaching to somebody? So mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, that is why nimeamua kukuja hapa guys, tuweze kuzungumza na nyinyi, tuweze kufikiria. Manake tusipofikiria, ladies and gentlemen, kifo ya Jirongo imeenda tu namna hiyo. Miaka ya zamani, miaka ya Moi, watu walikuwa wanauliwa na wakina Biwott walikuwa wanaua watu. Wakina MK Kariuki, watu walikuwa wanauliwa, walipatikana kwa misitu wameuliwa. Ladies and gentlemen, lakini hii kifo ya Jirongo, ladies and gentlemen, hii si kifo ya kawaida. Hii si kifo ya kawaida. So ladies, thank you so much guys. Please, ningependa uweze kuacha maoni yako. Wacha nisiongee mingi, nikupe nafasi pia hata wewe pia useme kitu, because mimi nikiongea ni mnasema Jackson, oh, we sijui nini, we kwenda huko sijui nini. Sasa nifanye nini? Nyinyi mnataka niseme nini? Saa 4 ako Karen, saa 8 anagongwa Naivasha. Akienda wapi? Na mwenye walikuwa na yeye ni Wetangula, Moses Wetangula, speaker wa bunge. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. Thank you so much for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.